Tukiangazia taarifa ya uwekezaji, mwenyekiti wa Baraza la Biashara la Jumuiya ya Afrika Mashariki, Angelina Ngaula, amezihakikishia nchi za jumuiya hiyo mazingira rafiki ya uwekezaji ili kukuza uchumi wa nchi wanachama na jamii kwa ujumla. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Ngaula amezisihi nchi wanachama za jumuiya hiyo kuzungumza lugha ya pamoja ili kuwa na mazingira rafiki ya uwekezaji.
Afrika Mashariki tunakuwa na sauti moja ili tuweze kupokea wawekezaji katika nchi zetu hizi saba na kuweza kushindana na mabara mengine.
Amesema ulipaji kodi kwa wafanyabiashara kwa sasa unatekelezeka kwa sababu ya uboreshaji wa mazingira ya biashara ikiwemo miundombinu ya reli na barabara. Tulifunike kawa kwa taarifa hii. Taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania imedhamiria kuanzisha miradi ya maendeleo ikiwemo shule ya sekondari na mabasi kama sehemu ya kutoa huduma za kijamii na kuinua familia za taasisi hiyo zenye kipato cha chini kutimiza malengo waliojiwekea kwenye maisha yao. Akizungumza katika hafla ya miaka 6 tangu kuanzishwa kwa Yemco Vikoba, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na ajira, Patrobas Katambi, amesema uanzishwaji wa miradi ya maendeleo na taasisi hiyo utasaidia kuinua uchumi kwa wanachama na jamii kwa ujumla kwa kupata ajira.
Mheshimiwa Rais alitoa maelezo mahususi kwamba wizara zote ziwajibike katika kusaidia makundi haya. Hii ni sehemu mojawapo ya hatua ambayo tutasaidia.